Hii itakusaidia kwa sababu kama kwa mfano ndio umekuja kwa YouTube, unajaribu kuwa YouTuber mpya, ama pengine hasa like ndio unataka kuanza kufanya YouTube, ama ushaanza kufanya YouTube lakini bado sasa hauna elimu ama hauna knowledge ya kufanya, like you have not yet got the success ile ya YouTube yenye unataka kupata, kama kupata hizo views and things of that nature, like sasa ndio umeanza yani. So hii video inakuhusu sana, itakusaidia, na nataka uangalie video mpaka mwisho, kwa sababu ukiangalia ukifikia katikati alafu uondoke, like you won't understand what I'm trying to say, ama utaelewa kile najaribu kukuambia. So lazima uangalie video mpaka mwisho ndio utanielewa. Kitu cha kwanza kabisa, how to grow your YouTube channel in 2026 kama wewe ni beginner alafu bado pia uko Kenya. So nataka na unajua pia kuna pros and cons kukua katika nchi ya Afrika, nchi za Kiafrika yani in these African countries kuna disadvantages zake na pia kuna advantages zake. Advantages ni kama vile kulipwa pesa in dollars, kwa sababu mimi niko Kenya nikilipwa dollars ina make sense, kwa sababu just think of it like this, yani dollars unajua ikiingia mazee, ikiconvert into Kenyan money ni pesa nyingi. Lakini sasa pia kuna disadvantages nyingine kama vile time ukianza ndo upate ile audience pengine yenye iko na pesa nyingi, kama vile English audience, lazima uongee Kizungu. Lakini sasa kuna watu wengine wenye ni creators na hawajui Kizungu, so inabidi tu mtu aongee tu Kiswahili. So inamaanisha pia audience yako itakuwa ni yenye ni Swahili speakers wenye sasa pengine RPM ama CPM itakuwa haiko very high, so unaona, so that could be the disadvantage. But kitu ya kwanza najaribu, nimeleta hii point yote kwa sababu nataka kuleta ile the sense of authenticity, kwa sababu kama wewe ni Mkenya inamaanisha at least ukiongea Kiswahili watu wengine pia watakuelewa ukiongea Kiswahili. So authenticity hiyo ni kitu ya kwanza yenye itakusaidia kugrowsha channel yako, kwa sababu huwezi jilazimisha kuongea Kizungu na wewe mwenyewe hujui Kizungu, ama pengine ndio unajaribu kuongea Kizungu na hai make sense, yani hata pia accent yako unajaribu kuforce na hata wewe si Muamerika, unaona. Hapa around kuna watoto walikuwa wanalisha hizi ng'ombe like you know. So unaweza sikia sauti za hawa mang'ombe ama mbuzi, but just know like I'm around this. Hata yenyewe pia si notice environment yangu watu sana sana inakuwa tu ni hiyo. I'm always around mahali tu kwenye bushes ama mahali kwenye kunaweza. Sasa like this is inevitable, lazima kukuwe na kama mbuzi hivi, things of that nature wanalishwa. But sasa unaona kama hiyo ni point nimeileta, ni authenticity. Sija fake kitu hapo. Mimi ni mahali, niko mahali kama kwa msitu, kwa kichaka, but still hiyo ni authenticity yangu. So wewe pia nataka na authenticity inaweza kuwa ile kama wewe ni beginner kwa YouTube, ongea tu Kiswahili. Kama kwa mfano haujui Kizungu, ama pengine si lazima uongee Kizungu ndio upate viewers kwa YouTube, because bado kuna watu wenye ni Waswahili na wanataka kuangalia video zenye zinaongewa Kiswahili. So unaweza kuwa na hiyo authenticity. Authenticity ile inamaanisha unajaribu kuonyesha ile uhalisi wako, yani si lazima ufake vitu hapo kwa YouTube ama kwa internet. Just be you. Ongea tu venye unaongea Kiswahili ama pengine venye unataka kufanya, but don't try to fake. Hata pia style yako si lazima pia ukuwe na style ya kujaribu ati sasa unaona kama mimi venye nimetulia tu kwa vichaka. Usema ni vichaka ama ni garden ama ni mahali kwa msitu, whatever, but this is my environment yenye sasa pia nasikia inanipatia tu like sense of freedom. I don't have to fake anything. Si lazima nikae mahali kwa ofisi. Hata sometimes huwa nakuwa tu niko on the nature, I'm always in the nature and inanisatisfy namna hiyo. So hadi pia ma viewers wangu wameanza kuzoea tu hiyo kwamba like I'm always somewhere bro. I'm always somewhere in the nature. Na hiyo sasa ni authenticity. Ambapo sana nilikuwa nataka kuleta hii point ya authenticity, alafu pia na personality. Personality pia ni muhimu. Unataka na either wewe ni mtu wa kuchekesha uko funny, or either wewe ni mtu serious, ama either wewe ni mtu uko na tu sense of humor. Like kila mtu ako na personality yake. I don't know your personality, but ile personality yako ndio itakutofautisha na ma creators wengine hapa kwa YouTube. So kama wewe ni beginner kwa YouTube, and si lazima nilete hiyo, si lazima niseme beginner kila wakati, lakini sasa unajua wewe ndio unaanza kwa YouTube, so inamaanisha you need to bring that personality of yours. Kama wewe ni una usifiche yani zile vitu zenye zina happen kwa video zako. Unaona kama pengine ile umefanya part mbaya alafu ukahisi kana kwamba ni umekosea kitu, unajaribu kuifuta ati ndio uweke ile part nzuri. Just put that wrong thing ndio at least ikae ni kama ni authentic, kama ikae ni kama ni real. Like kuna kitu umeangusha ama kuna kitu imehappen kwa hiyo video yako, usiifute, iache pale pale ndani, because hiyo ndio inakufanya unakaa tofauti na YouTubers wengine. Like hiyo inaonyesha like, kwa sababu hata pia ukiangalia sasa hii Tuna deal na videos nyingi zenye zimefanywa na AI, ambayo sasa inamaanisha binadamu sasa hii ukifanya video yako alafu uonyeshe ile reality yako, at least ina make sense, ndio mtu at least ajue wewe ni binadamu wa ukweli. Kuna vitu zingine hapa zenye sasa AI siku hizi yani ime corrupt sana, ime corrupt, and you just need to bring that personality of a real human being to at least pia wajua pia viewers wana crave for that human creators ama human ile kitu yani ya ubinadamu yani. Sasa ukileta pale ndio sa YouTube yako itaanza kugrow because like ni kama unaanza kupata like genuine people wenye wanataka kujua more about you and things of that nature. Kitu ingine pia ni kama wewe ndo unaanza kwa YouTube, unataka na at least pia ukuwe na consistency and routine, ambapo sasa inamaanisha, hebu ngoja nichukue kofia yangu hapa. No, nichukue kofia maana nilikuwa nimeweka hapa chini na naonekana kuna baridi mazeni kama itapeperuka, but the next point ni consistency. Acha nifanye fanye hivi ndio uone environment yangu. This is my environment. This is my environment. So consistency, unataka na ukuwe na consistency alafu na routine. So unaona kama mimi pia consistency inamaanisha kama ile yani kila siku unajitokea, like every day you show up on making these videos and you don't miss a day, ama pengine you don't miss zile siku zenye umeamua kuupload. Pengine unataka kuupload video mbili kwa wiki, just stick on that. Kama pengine unataka kuupload video moja kwa wiki ni sawa pia. Kama unataka kuupload kila siku, kama unaweza kuupload video kila siku ni sawa. Unaona, like wewe mwenyewe utaangalia vile utajipangia, then as you continue uta grow, but most importantly make sure yani uko na consistency. Kama pengine umesema unataka kudrop kila siku Saturday saa fulani, make sure hiyo Saturday ikifika una upload video yako. So consistency alafu na routine. Ambapo sasa pia consistency pia inaweza kuwa ile style yako pale. Unaangalia kama mimi video zangu nyingi siku hizi zimekuwa hii design ya kwamba I'm always outside, bro. Sijui kama kuna videos, yani sahi I'm always outside. Yani hata ukiangalia hizi video zangu previous, sina video hata moja inakaa ni kama ati niko ndani ya nyumba ama niko mahali hivi ati nimetulia kama kwa ofisi ama nini. I'm always outside. So hiyo ndo ni consistency yangu, style yangu inakaa tu namna hiyo, na hiyo ndo ni setting yangu. All my videos I'm always somewhere in the bushes, unaona vitu kama hizi yani. This is what you will always see in my videos. Na hiyo ndo ni routine yangu ya kwamba tu kila time ni record video zangu I'm always najaribu kutafuta mahali kwenye like hii setting huwa napenda setting ya namna hii, unaona, and that's it. So hiyo consistency and routine. Alafu pia kitu ingine, wewe kama hasa ile ndo unaanza kwa YouTube, you are a beginner on YouTube, unataka na pia ukuwe na hii kitu inaitwa goals and tasks, ambao tasks ni kama vile unajipatia challenge ile ya kusema pengine nataka nifanye video kama 10 this month, ama nataka nifanye videos kama 100 like this whole year. Like wewe mwenyewe utaangalia vile utajipangia. As for me, kuna time nilikuja nikajiambia like last year 2025 nilijiambia nataka kufanya videos 1000, ambao mpaka sasa hii sijamaliza kufanya hiyo challenge ambao ni task nilijipatia, nikasema I want to do at least 1,000 videos because najua nikifanya hizo 1,000 videos nitakuwa nimekuwa successful after nimefanya videos 1000 kwa YouTube. Ambao sasa ni task nilijipatia, ni challenge, ni goal. We goal yako sijui ni gani, but pia unaweza niambia hapo comment section, niambie unataka kufanya nini kwa YouTube. Ndio pengine unajaribu sasa, pengine unatamani kuanza kufanya YouTube, just drop videos bro. Sisters pia najua pia kuna wasichana wanaangalia video zangu, but just drop videos. And anza tu ku drop video zako, video 10, video 5, video 2, alafu unaendelea tu hivyo polepole, because ukisema tu unataka kufanya alafu haufanyi, like time inaendelea kusonga. Imagine sasa tuko 2026 mwezi wa 4 na 2026 pia itaisha na bado hujaanza kufanya YouTube. Unasema unataka kuwa YouTuber. So unataka na ukuwe na goals alafu kuwe na hizo tasks zenye unajipatia, like okay, nataka ni improve pengine video zangu, naweza taka kutoka nje ya nyumba nijaribu kurekodi huku nje nje, ama pengine hata kama na record ndani ya nyumba, but like unajaribu tu kuset set vitu, unajiwekea tu goals zako mwenyewe, because you can do YouTube in any way bro. Si lazima tu kama pengine unashindwa kutoka nje, unaweza fanya video zako ndani ya nyumba. Na pia kama wewe si mtu wa kwamba yani hutaki kufanya video ndani ya nyumba, unaweza toka nje ya nyumba na urecord video zako. So it just a matter of decision. Wewe mwenyewe ndo una decide venye utafanya video zako, ama utakuwa YouTuber wa aina gani. Alafu kitu ingine pia inaweza kuwa ni ile like unaona time ukianza wewe ni beginner, so inamaanisha You don't even have to like focus on quality too much. Si lazima tu ukuwe na quality nzuri, si lazima ukuwe na kamera kali, si lazima ukuwe na audio like microphone ama sijui lighting, cameras, hizo mavitu zote si lazima. So inamaanisha don't focus on that. Kwanza wewe anza tu kuwa na ile creating grind ama creating momentum ya kwamba kila time unataka tu kufanya tu video. Sasa hiyo ndio itakufanya ufikie hiyo level ya kwamba ukaanza kupata pesa kidogo kidogo, ndio unaanza kuinvest pesa yako, unanunua kamera, unanunua microphone and things of that nature. Unaona? So inamaanisha kwanza kabisa at first watu huwa wanasema sijui quality is king, but sasa at first kama ndo unaanza wewe ni beginner unataka kugrow kwa YouTube, unataka na hasa ufocus more on quantity. Quantity inamaanisha we upload videos nyingi venye utaweza, upload videos nyingi, alafu hizo videos nyingi zenye utakuwa umeupload, sasa pale ndo utajua makosa yako ni gani, utajua ni kitu gani unataka na kuimprove. Ndo hapo mbele mbele ukianza kupata pesa pia utajua okay, now I can afford to buy a camera or something like that. Sasa ambayo itakuwa ni imekupatia ile like hiyo ni quantity over quality. At first kama wewe ni beginner kwa YouTube unataka na sasa uanze tu namna hiyo, ambapo sasa hiyo itakusaidia bro, like it will really help you on that kupata hiyo growth ya YouTube, because sasa unajua hata like YouTube si complicated, YouTube si complicated, but ni ile yani iko na ugumu fulani kama hujui kuifanya, na pia kama iko na ugumu fulani pia kama yani wewe mwenyewe hauko obsessed, because somehow unataka na pia ukuwe obsessed kufanya hii YouTube, because hebu imagine haulipwi pesa na unatengeneza video zako kali kali kila wakati and haulipwi pesa. Just imagine ndio unaanza kufanya YouTube, haulipwi pesa na unatengeneza hizi video, so inamaanisha unaweza ku give up haraka sana, but unataka na ukuwe na ile obsession bro, napenda hii kitu bana, hata kama silipwi mimi naifanya ile tayari, ile kurekodi hii video ndo ni edit hii video ni post nione imekuwa pale juu, iko kwa mtandao, I feel good. Sasa pengine kama ile mwanzo mwanzo unaanza kufanya hutakuwa unapata views pia nyingi, lakini sasa just keep growing. Ukianza kuona comments zinaanza kukuja pale, utaanza kusikia raha, pesa inaanza kukuja, utaanza kusikia raha, and hivyo ndo utakuwa na grow kwa YouTube. So until here, hii video unaweza angalia video nyingine, nitakuwekea video hapa kwa this side or this side, nitakuwekea video hapo, unaweza angalia video kati ya inaongelea tu mambo na YouTube kama YouTube tips, kwa sababu sasa pia hii video ilikuwa nimetengeneza kwa ajili ya mtu mwenye ni beginner kwa YouTube na ajui hizi information. So unaweza angalia one of these videos hapa, itakusaidia hapa, bado ni information kuhusu na mambo na YouTube. Sawa, alafu subscribe kwa channel yangu, subscribe right now, alafu like hii video yangu ndio ili ifikie watu wengi pia wenye wanataka kujua mambo na YouTube.